Asanteni. Mungu yu mwema na kila wakati. Mwenyezi Mungu ametujalia tumeona mwaka 2023 tukiwa tumebarikiwa kufika mwaka 2023. Tuwaombee Mungu wale walituacha miaka ile iliyopita, Mwenyezi Mungu awaweke pema palipo na wema. Na kabla sijaanza kuongea, nataka kuwatambua ndugu zangu, Mheshimiwa Owen Baya ambaye ni Deputy Majority Leader, ndugu yangu Hassan Omar Sarai ambaye ni mbunge wa Iyala, aliomba kuwa kiongozi wa Mombasa, Mungu akamjalia akawa kiongozi kurepresent nchi nane. Sasa mimi Your Excellency, hii kanisa, Prophetess will agree with me, hii si mara ya kwanza, si mara ya pili. Panapo majaliwa, it will not be my last time coming here. And I came here and I want to remind the people of this church, the congregation, and I want to remind myself. When I came here, I read the words and I said, today we're at Siloam, the land of testimony and solutions. And I said that as per its own words, one day I will walk here and I will tell you that your prayers worked and I am the governor of Mombasa. Na Mwenyezi Mungu akanijalia, the day that I walked in here, yani kweli Mungu ni Mungu. The day I walked in here, I walked in as the governor to testify to you that your prayers worked, and then I was accompanied by the president of the country. Sasa mimi nataka kuongea mambo mawili which we kept a promise that we will do, and I want to say that within our first 100 days we have delivered on that promise. The first promise that we made is it will no longer be an unwritten law that churches, mosques, and any other place of worship, land rates should not be paid. We have now anchored it in law so that anyone, anywhere can never ever try and do anything. Kwa hivyo ardhi ya kanisa, ya msikiti, and any place of worship, it is now anchored in law. Your Excellency, nilikuwa nakwambia asubuhi ya kuwa tunajaribu kukusanya pesa hapa na pale, lakini ya Mungu tuachie Mungu. So hapo tumekubaliana and we've even put it in our finance bill. Secondly, nilikuja hapa nikasema kwa there's a need for cohesion. Mnakumbuka wakati wa siasa tukizunguka, ilikuwa mji umechemka sana. Wao wanasema oh, Waislamu, Wakristo, hawa hivi hivi. Mnakumbuka sio? Na nikaja hapa nikasema ya kwa mimi, one of the things that I will intend to do and I will do is to come up with laws that will ensure that we have cohesion from our ECD levels. We have cohesion at the county government where the face of Kenya will be the ones to be employed. Every single person has an opportunity. And Your Excellency, one of the things that I've already done, we've already drafted this law. Secondly, nimeongea na Public Service Commission, which is under the national government, na wamekuja wanafanya head count at the county government with biometrics. We want to know who is who, uko kabila gani, ni dini gani. We want the face of Kenya to be represented at the county government so that tukiwa tunaongea makampuni mengine ya ajiri watu wote, let us be the first ones who will be leading by example. And mine is just to say a hearty welcome to you, Your Excellency, and to the First Family. Karibuni sana Mombasa. I'm yet to get confirmation from the First Lady, but by yesterday we were still convincing her that akae zaidi, angalau apige kama wiki moja.
And mimi, I know for a fact the congregation here wakiomba huwa inawezekana. Kwa hivyo mimi nilipokuja last time niliomba ya kuwa Mungu atujalie tuingie na nikaingie. Sasa mimi leo siombi makubwa, naomba tu muwaeke imani First Family, angalau waseme wapige kama one week hapa tupate na mazuri mazuri maziada ziada ziada, si ndio? Karibu sana Your Excellency the President of the Republic of Kenya.